Alinialika Kariakoo, kasema kwamba umekuja Kariakoo mara moja tu, nataka nimkumbushe nilikuja Kariakoo kusalimia wafanyabiashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliyokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza, lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee. Mara ya pili ni kweli nilikuja kutoa pole kwa yale yaliyotokea, lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip, mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu? Akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe mmachinga, vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip, mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu? Akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe mmachinga, vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. Alinialika Kariakoo, kasema kwamba umekuja Kariakoo mara moja tu, nataka nimkumbushe nilikuja Kariakoo kusalimia wafanyabiashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliyokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza, lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee. Mara ya pili ni kweli nilikuja kutoa pole kwa yale yaliyotokea, lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip, mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu? Akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe mmachinga, vijana wetu watafanya kazi gani?
Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu, akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe mmachinga, vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. Alinialika Kariakoo, kasema kwamba umekuja Kariakoo mara moja tu, nataka nimkumbushe nilikuja Kariakoo kusalimia wafanya biashara, na mara baada ya kuondoka siku mbili baadaye soko mkalitia moto. Na mlilitia moto kwa sababu nilizisema changamoto za uongozi uliokuwepo na mambo yaliokuwa yakifanyika ndani ya soko, na kuwataka vyombo vinavyohusika kufanya uchunguzi ndani ya soko. Sasa ili kupoteza ushahidi mkaamua kutia moto lile soko. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ziara yangu ya kwanza. Lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee. Mara ya pili ni kweli nilikuja kutoa pole kwa yale yaliyotokea, lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu, akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe mmachinga, vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo. So la kwanza ni ushindani usio sawa kati ya Watanzania wenyewe. Na juzi nikiwa natoa zawadi kwa walipa kodi wazuri, hili nililizungumza. Nilizungumza na watu wa TRA kutopendelea wafanya biashara. Wote walipo kodi na wote wawe na usawa katika soko. Napompendelea mwingine, mwingine analipa kodi, hakuna usawa katika soko. Lakini la pili, waziri wa biashara uko hapa, kuliangalia vyema suala la wageni kufanya biashara inayofanywa na wenyeji. Kuna kipindi nilirushiwa clip mgeni anapigana na mwenyeji Kariakoo, ngumi kabisa. Kauliza kwa nini wanampiga mtu wa watu, akasema huyu mmachinga, wameshindana huko kwenye biashara yao. Sasa haiwezekani mgeni akawe mmachinga, vijana wetu watafanya kazi gani? Kwa hiyo waziri wa biashara simamia hilo.